E bwana, uhali gani mwanamichezo, popote pale ulipo, karibu Off Pitch TV kwa kusubscribe. Mimi naitwa The Voice of Miracles, nipo hapa nikujuze yale mengi ya kimichezo, na leo ndio siku ambayo watu wengi tulikuwa tukisubiri kwa hamu sana siku kama ya leo ili kushuhudia fainali ya kwanza ya kombe la CAF Confederation Cup, mchezo ambao unamhusu RS Bercane akiwa mwenyeji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba hapo majira saa 4 katika dimba la Stade Municipal de Bercane huko nchini Morocco ndio mchezo huo utapigwa. Sasa wengi mnajiuliza kocha Fadlu Davids ataingiaje leo hii, lakini kujuza tu kwamba kuna mabadiliko kidogo ambayo leo yataonekana kwenye kikosi cha kocha Fadlu kuhakikisha anaweza kupata ushindi ama sare. Kama ikitokea kupoteza basi iwe idadi ambayo sio kubwa ya magoli ili kuweza kufanya vizuri katika mechi yao ya mkondo wa pili ambao itakuja kupigwa nchini Tanzania, ni Dar es Salaam ama visiwani Zanzibar. Bado tunasubiri majibu kutoka kwa wale ambao wana mamlaka ya kuweza kuamua na kupanga wapi itapigwa mchezo huo, lakini tu nikujuza kwamba kutakuwa na mabadiliko kidogo kwenye kikosi chake cha kocha Fadlu, huku akiweka kikosi ambacho akihitaji kuzuia zaidi, lakini kwa wakati huo pia kuhakikisha anashambulia ili kuweza kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Lakini kabla sija kujuza kikosi cha leo, acha nikupitishe kwenye rekodi chache ambazo tumeziona zikiwekwa na klabu ya Simba mpaka hivi sasa kwenye kombe la shirikisho. Simba kuanzia hatua ya makundi amecheza na timu 4 zinazotoka kwenye zile ligi 5 bora barani Afrika, na imebaki Bercane pekee ili Simba iwe imekamilisha michezo yake mitano kucheza na timu ambazo zinatoka kwenye ligi 5 bora huko barani Afrika. Ligi namba 1 kwa ubora Afrika ni Misri. Hapo Simba alicheza dhidi ya Al Masry na akaweza kumtoa kwenye mashindano hiyo. Nakumbuka hatua ya robo finali ambayo alimtoa kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Lakini ligi namba 2 kwa ubora Afrika ni Morocco. Hapa sasa ndo tunamsubiri RS Bercane hapo baadaye, nini ambacho Simba atakifanya. Lakini ligi namba 3 kwa ubora Afrika ni Afrika ya Kusini. Hapo Simba alicheza dhidi ya Stellenbosch na akamtoa kwa hatua ya nusu fainali na kumfanya Simba kuingia fainali kwa tofauti ya goli 1-0 ambalo goli lilifungwa huko visiwani Zanzibar. Lakini ligi namba 4 kwa ubora Afrika ni Algeria. Hapo Simba alicheza dhidi ya CS Constantine na Simba aliweza kuongoza kundi baada ya kupata ushindi wa magoli 2-0 katika dimba la Benjamin Mkapa na kupoteza 2-1 huko nchini Algeria. Lakini tukija ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika, tunaizungumzia ligi ya Tunisia ama Ligi 1. Hapo Simba alikutana na CS Sfaxien ama unaweza ukaita Juventus Al Arab. Simba aliweza kupata ushindi wa kumfunga nje ndani, kwa maana alichukua pointi 6 kwenye hatua ya makundi. Ukiangalia vizuri toka mwanzo mpaka hivi sasa kuna ukubwa ambao Simba ameufanya. Kwa maana hiyo wachezaji wamepambana sana na wamepata uzoefu wa kutosha sana. Kwa sasa wachezaji wa Simba hawana hofu tena kucheza bila mashabiki milioni 1, kwa sababu walikutana nao huko Algeria na baadhi ya maeneo ambayo wao waliwahi kupita ikiwemo huko Misri. Bercane wenyewe wanajua kabisa wanaenda kukutana na mfupa mgumu mno. Kwa hiyo hii itaenda kuwa mechi dume sana ambayo ni tofauti na vile ambavyo watu wengi wanaamini, kwa sababu baada ya kuona RS Bercane amepata ushindi katika maeneo kadhaa, wanaamini unaweza ukawa mchezo mrahisi, wanaamini kwamba Simba atakuwa wepesi, wanaamini kwamba Bercane anaenda kupata ushindi pasipo na wasiwasi wowote. Nikujuze tu kwamba Simba amepita kwenye mataifa yote Afrika ya Kaskazini huko, sasa anaenda kumalizia Morocco. Kwa hiyo hautokuwa mchezo mwepesi kama vile ambavyo watu wengi wanaamini. Sasa twende nikupitishe kwenye kikosi ambacho kocha Fadlu leo hii anaingia nacho ili kuhakikisha anaweza kupata matokeo yaliyokuwa mazuri kwenye hii fainali ya kwanza na kumalizia fainali ya pili kuhakikisha kombe linabaki Tanzania. Kocha Fadlu mara kadhaa tumemwona akiingia na 4-2-3-1, lakini wakati mwingine tunaona akiingia na 4-3-3 kuhakikisha anafanya vizuri kwenye michezo yake. Lakini nikujuze tu kwamba leo hii Kocha Fadlu Davids anaingia tofauti kabisa, anaingia na kikosi cha 5-4-1 kwenye uchezaji, lakini kwenye makaratasi unaweza ukaona akiingia na kikosi cha 3-5-2. Pengine labda hujanielewa. Sasa subiri kusomea vile ambavyo yeye ataingia. Kwa maana golini Musa Pampa ama Musa Pinpin Camara the Spiderman anakaa kwenye milingoti mitatu, kwa maana tutamuona pale Musa Kamara, na unaweza ukasema huyu ndo super hero ama unaweza ukasema unsung hero. Pengine labda kuna muda anaweza asiimbwe, lakini yeye ndiye ambaye amefanya asilimia kubwa sana kuhakikisha Simba wanafika hapo. Tangu kuanzia kwa Ahli Tripoli tuliona ile save yake ya dakika 85 na sekunde 23, Agostino Estefao Mabululu baada ya kupiga shuti na yeye kuliokoa kuifanya Simba kuwa safe na kuweza kupata goli la tatu ambalo lilifungwa na bwana mdogo wa klabu hiyo ya Simba na kuweza kufanya Simba kuingia hatua ya makundi. Kwa hiyo unaweza ukaona pia yeye alipeleka Simba kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty, aliivusha dhidi ya Al Masry na baadhi ya save ambazo alizifanya. Kwa hiyo ana deserve kuwa pale, lakini mbali na hivyo pia mbele yake kutakuwa na mabeki watano, kwa maana watatu kwenye eneo la mabeki wa kati, lakini wingback ya kulia ni Shomari Kapombe na wingback ya kushoto ni Mohamed Hussein Zimbwe. Sasa hao mabeki wa kati kuna Che Fondoh Malone atacheza, lakini pia kutakuwepo na Abdurazak Hamza, pasipo kumsahau Chamou Karaboue, na wote wamekuwa na faida yao. Chamou Karaboue atakuwa anawasaidia Simba kwenye duels, winning duels, kwa maana ile mipira ya kugombania ya juu atakuwa yeye anawasaidia hapo, lakini Abdurazak Hamza atasaidia kwenye kuscan kwa sababu tumeona amekuwa bora kwenye eneo hilo. Kwa hiyo atakuwa ananusa sana maeneo ya hatari, huku Che Fondoh Malone atakuwa anafanya sana tackling. Kwa hiyo unaweza ukaona mabeki wote hao wamekuwa na sababu ya wao kuweza kuanza hapo, lakini tumeona Shomari Kapombe mara nyingi sana amekuwa akiwa invited fullback. Tumeona kuna muda mipira mingi namkuta yeye akiwa kwenye eneo la ushambuliaji. Tumeona dhidi ya Stellenbosch alifanya hivyo, lakini dhidi ya Sfaxien pia alikutana na hizo nafasi, lakini mchezo wao dhidi ya Al Masry pia alikutana na hizo nafasi. The same kwa Zimbwe, tumeona kile ambacho alikifanya dhidi ya CS Constantine, alifunga goli bora sana. Kwa hiyo unaweza kuona kocha Fadlu leo atatumia kama ma wing back, lakini ukija juu yao kuna viungo wanne ambao watakaa mbele hapo, kwa maana wanaenda kwenye 5-4-1. Kwenye hao viungo wanne kati atakaa Yusuf Kagoma, lakini pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Huyu ndo mchezaji ambaye pia anamiliki medali ya kombe la CAF Confederation Cup ambayo aliipata akiwa anakipiga katika klabu ya Raja Casablanca. Lakini wale viungo wa pembeni, kwa maana unaweza tukawaita mawinga, kulia atakaa Kibu Dennis Prosper na kushoto atakaa Elie Mpanzu Kibisawala. Alafu kule juu namba 9 atakaa Christian Leonel Ateba. Pengine labda unajiuliza Jean Charles Ahoua yuko wapi? Mechi hii haimuhusu kabisa. Mechi hii tutamwona yeye kama game changer, kwa maana atakuwa nje akisoma ni namna gani anaweza akaenda kubadilisha mchezo, lakini tujue tu kwamba ile mipira iliyokufa ma dead balls ikiwa inatokea, yeye pia atakuwa mwamuzi mzuri kabisa. Kwa hiyo leo tumeona kocha Fadlu anaingia hivi kwa sababu anahitaji kujilinda zaidi kuliko kushambulia. Kwa hiyo baadaye tutaona kina Che Fondoh Malone, Joshua Budo Mutale, tawaona hapo kina Awesu Awesu, kina Dibla Fernandez Mavambo na kadhalika. Kwa hiyo hiki ndicho kikosi ambacho leo hii kocha Fadlu anaenda kuanza nacho dhidi ya RS Berkane. Dondosha komenti yako hapo chini, nahisi kwa kikosi hiki Simba anaweza kupata matokeo ya aina gani? Mimi naitwa The Voice of Miracles, hii ni Off Pitch TV. Asante tena kwa ambaye tayari umesha subscribe. Bye bye.